Wa hapa Bongo Amoma ameweza kupata promota mwingine kule nchini Marekani. Labda taarifa hizi zikoje, tukaweza kuungana na kocha Amoma apate kutujuza juu ya bondia huyu Hassan Mwakinyo, na hapa super producer Herman Kiwile aliweza kufanya naye interview.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Kocha Amoma na pia ni Amos Mkondo. Pia ni managing director wa Amoma Boxing Promotion.
Hassan Mwakinyo champion, ama sasa hivi anapenda kujiita Tornado au kimbunga kutoka barani Afrika, yuko nchini Marekani. Hali ikoje kule nchini Marekani? Mikakati yake ikoje, ikiwa yeye ni pamoja na ni kocha yake, lakini ni mtu ambaye pia unahusika katika swala zima la usimamizi wa Hassan Mwakinyo?
Tornado anaendelea vizuri na kambi yake kule Marekani iko vizuri na mikakati yote ishatimia. Ukimwona mtu mpaka amepata visa, amepanda ndege, ameingia Marekani, ukijua mikakati yake kule imeenda vizuri, ndio maana wamemkubalia hapa kumpa visa ya kwenda kule. Kwa hiyo yuko vizuri, anafanya vizuri na Mungu si asmani. Suni tutatangaza pambano lake la kwanza kukanyaga katika ardhi ya USA atalipiga lini. Basi mambo akishakuwa mazuri, tukipitia hiyo mikataba tutakuja kwenu kuambia Hassan Mwakinyo anakanyaga lini ndani ya USA.
Kumekuwa na taarifa pia za kupata promota mpya kule nchini Marekani ambaye hivi karibuni picha zake zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Yule ni nani au taarifa hizi zikoje?
Ya, nimeona kuna promoter anatangazwa anaitwa Dimitri kwamba Hassan Mwakinyo amempata, lakini ni watoe wasiwasi wa Tanzania, bado tupo katika kuweka sawa mambo ya Hassan Mwakinyo ili aweze kufanya mambo makubwa ambayo yanatakiwa kufanyika. Hassan Mwakinyo ame struggle muda mrefu sana kwenye boxing hapa nchini Tanzania na nje pia. Kwa hiyo bado ana struggle, bado watu wote wanaotajwa sasa hivi bado wako mezani wanafanya maongezi. Kwa hiyo hakuna promoter ambaye tayari amepitishwa, lakini watu wote wako mezani wanafanya maongezi. Kwa hiyo kama yoyote atakuja atatangazwa, basi sisi wasemaji rasmi wa Hassan Mwakinyo tutakuja kutoa taarifa kwamba Hassan Mwakinyo anakwenda na mtu huyu.
Chochote ambacho ungependa pengine kukimalizia kukizungumza ambacho mimi sijakuuliza?
Kukimalizia tu cha kwamba niwaambie wa Tanzania, Amoma Boxing Gym and Promotion sasa ipo kwa ajili ya kuikomboa ngumi ya Tanzania. Waipe support, na kikubwa zaidi tunaomba wadhamini wasijifiche, wadhamini wajitokeze sasa kudhamini mapambano makubwa. Hivi muda sio mrefu Amoma Boxing Promotion imeshatangaza pambano la tarehe 3 mwezi wa 6 kupigwa hapa, na mpaka hivi ninavyoongea hilo pambano bado halina mdhamini wa aina yoyote. Kwa hiyo nakaribisha wadhamini katika pambano hilo litakalopigwa tarehe 3 mwezi wa 6 katika ukumbi wa PSSF pale Ubungo katika lile jengo jipya. Kwa hiyo wadhamini naomba wajitokeze, waje wamuone Tony Rashid, wamsogeze mtoto wao mbele katika mafanikio na waone Tanzania itapelekwa wapi kwa kutumia jina la Tony Rashid.
Ni kocha Amoma huyo akiweza kuzungumza kuhusiana na Hassan Mwakinyo, lakini pia akiweza kuzungumza kuhusiana na pambano la mwezi Juni ambako Tony Rashid ataweza kupambana katika mchezo huo wa kimataifa na Mark Anthony kutokea kule nchini Filipino.
Na Mark Anthony. Unajua na Mark Anthony.
Mpaka sasa amesema hakuna wadhamini ambao wameweza kujitokeza.
Ah, mtihani inashtusha.
Inashtusha kidogo.
Lakini muda bado.
Muda bado, lakini leo ni tarehe 16, tayari mwezi umeshajigawa.
Leo tarehe ngapi? 16.
Kwa hiyo bado siku 14 mwezi kuisha.
Mpaka kufika. Kwani si anapigana mwanzoni mwa mwezi Juni eh?
Yeah.
Apambane. Lakini uzuri watu si wataingia.
Of course mi naamini sponsors zitatokea. Unajua ngumi tofauti na michezo mingine. Unajua ngumi inahitaji muda sana. Yaani ukiandaa pambano lako, of course unaweza ukachukua hata muda mrefu zaidi ya mwezi, miezi mitatu kuliandaa. Kwa hiyo of course katika kipindi hichi kilichobakia anaweza akatafuta wadhamini na wakapatikana.
Wanaweza akawapata lakini wanakuwa wazima moto zaidi. Unajua kwa mfano wangepata sponsor mapema zaidi wangeweza kuweka taratibu zingine kwenda kwa urahisi mno. Lakini wao wanaweza wakaandaa pambano wenyewe wakaliuza. Kwa hiyo inategemea pambano linauzaje.
Okay.
Unajua kuna muda sponsors unajua yani sponsors tunaita kama wanasaidia, lakini mara nyingi wanaangalia faida inapatikana wapi.
Benefit.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto, lakini kama wapo watu ambao wanaweza wakaenda kusupport sasa hivi wanakuwa hawajachelewa sana, kwa sababu takriban bado siku kama hizo 10 na ngapi za kumaliza mwezi wa 5 peke yake, lakini na siku kadhaa za kufika siku ya pambano. Nafikiri itapigana mwanzoni mwa mwezi Juni. Lakini kitu kingine ambacho kipo, lazima hizi promotions zitengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuvutia hao wawekezaji, kwa sababu wao ni kama mapromota, si ndio? Kwa hiyo wanapoandaa pambano waweze pia na kuliuza na watanue fikra.
Lazima watengeneze mazingira ya kuwa na vitengo mbalimbali katika hizi taasisi zao ambazo wanazianzisha. Kitu ambacho kinachoshindikana mara nyingi ni kukosa sehemu ambayo ama idara ambayo inaweza kufanya hiyo kazi ya marketing, kwa sababu unaweza kuwa na fedha lakini usiwe mzuri kwenye issue ya marketing, na ndio maana hata wafanya biashara wakubwa wana kitengo cha marketing alafu hawakiendeshi wao. Kuna watu ambao wanakiendesha kitengo cha marketing kwa sababu ili taasisi ikamilike lazima iwe na hiyo na hivyo vitu, na kimsingi inasaidia kwenda kuuza kile ambacho uko nacho. Baadaye utaenda ku question, tumeandaa pambano fulani, tumeweka mzigo kama promotion, si ndivyo? Tunamlipa bondia kiasi fulani kutoka Filipino, tunamtengeneza mazingira ya kujiandaa kwa Tom Rashid kiasi fulani. Kwa nini wewe mtu wa marketing unashindwa kuuza pambano? Kwa hiyo lazima watu watengeneze mazingira ya kushirikiana, lakini lazima wahakikishe kwamba wanaweka the true professionals katika maeneo, yani wale ambao wanahusika na tasnia yao wafanye hicho kitu. Na ndio maana kuna issue ya separations of power, yani mgawanyo wa madaraka. Ukihodhi inakuwa shida. Kwa hiyo kama wana hiyo changamoto jitahidi kuitatua baadaye ili wasaidie, lakini kwa sasa hivi wanaweza wakapata sponsors, lakini nafikiri kwa namna ambavyo kama alivyozungumza Isaac, mapambano ya ngumi yanaandaliwa kwa muda mrefu sana, na kuna issue za kambi, kuna issue za kugharamia vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa hivi akija mdhamini inakuwa ni kama zimamoto, tofauti na angekuja mapema zaidi mwanzoni. Yaani unavyoandaa pambano liwe tayari limeuza kabla ya siku ya pambano.
Yaani unaandaa pambano, unaenda kutambulisha pambano, nyuma tayari una mabango ya wale masponsa wako ambao wanakudhamini katika pambano hilo.
Lishauza. Yeah. Yeah. What are the Yeah, yani unaliuza pambano kabla ya muda wa pambano, na pengine ni changamoto ya boxing ya Tanzania, na lazima tuondoke huko.
Wengine wenzetu tunaona kwamba kama hakuna mtu ambaye amenunua labda aliwezi kufanyika.
Halifanyiki.
Halifanyiki.
Yeah.
Mpaka pale ambako watu wajitokeze, kisha liuze ndio wanaenda kulitangaza.
Lazima liuze.
Kwa hiyo kidogo kwetu kumekuwa na shida, ila naamini kwamba tutatoka huko.
Ya shida ya.
Of course tutatoka.
Tutatoka ya.
Unajua shida ni nini? Akazungumza vizuri sana jirani, akasema kwamba kila sehemu kuwe na mtu ambaye, kwa mfano kwenye taasisi lazima kuwe na mgawanyo wa majukumu kwamba mwenye professional fulani lazima akae sehemu fulani. Unajua shida kubwa ya Watanzania au kwenye taasisi zetu za michezo za Kitanzania hatuna ile marketing approach. Yaani hatuna wale watu ambao wanaweza akamfuata sponsor akamapproach. Unajua lazima uwe na lugha ya kibiashara. Lazima kwamba bana, mimi naweza ninaandaa pambano lakini pambano langu lina 1 2 3 mpaka 4. Kama yule sponsor anaweza akakubali masharti na akaona kabisa kwamba kupitia pambano hili naweza nikaingiza pesa yoyote, of course anaweza akafanya. Lakini kama hauna mtu ambaye anafanya approaching ya makampuni tofauti tofauti, hauwezi kupata ma sponsor. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa wakina Mwakinyo kujiangalia vizuri katika engo hiyo, wanajua wana marketing approach ambao wanaweza akapata sponsor. Of course kwa sasa hivi atakuwa amechelewa sana, lakini yeah, of course kwa sasa hivi atakuwa amechelewa sana kupata sponsor.
Kocha Moma lazima ajipange.
Unajua kwenye juzi tulikuwa tunazungumzia pambano la Alexander Tyson Fury na Deontay Wilder, ndio? Tulikuwa tunazungumza kwamba lile pambano litakiwa kufanyika, watu wa Abu Dhabi wale waliliomba lile pambano likafanyike kule na walishaweka shareholder tayari. Kwa hiyo kilichotokea ni makampuni sasa kupanda kushindana nani atakuwa na mpunga mkubwa na nani atakuwa na mpunga mkubwa.
Kushindana. Yeah.
Of course Waingereza kule wakashinda, pambano likapigwa pale kwenye jiji la Wembley. Of course walishinda, lakini hao Waarabu wa huku waliweka pesa yao kidogo haikuwa na mashiko mashiko kama wale wengine. Kwa hiyo ni sasa hivi ni wao wenyewe inabidi box yetu tuipeleke huko inakoendea, amini iliko boxer zingine za kimataifa zaidi.
Na unajua Wastara kwenye faida za hizi, kwa mfano hizi masuala ya boxing, kuna watu wanapata faida direct, lakini kuna wengine wanapata faida ya display. Kwa hiyo mtu lazima ashawishiwe kwamba anaweza kuonekana na watu wangapi kwa population ya Tanzania, wangapi wanaweza wakamuona kwa kuja kuwekeza kwenye pambano lako.
Yeah.
Kwa sababu kuna mapambano yanapigwa hata kwenye vibanda umiza. Kwa mfano, tutoe mfano vibanda umiza, watu hawawi wengi, lakini pambano likipigwa kila kibanda umiza unachopita unakuta kuna idadi kubwa ya watu ambao wanatazama. Kwa hiyo mtu lazima awe na uhakika kama anatangaza bidhaa yangu kupitia hili pambano, wangapi wana uwezo wa kuona na wangapi wanaweza wakashawishika kwenda kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo yani ni issue ambayo nafikiri ni ya kitaalamu sana. Kwa hiyo baada ya hapa waendelee kuangalia namna bora na wasikome kujifunza. Na unajua kuna kitu kingine, unaweza ukawa na boxers by himself anauza. Yaani kwa mfano leo hii ukawa na pambano la Twaha. Yaani Twaha mwenyewe tayari ni mtu ambaye anauza kwa boxing ya Tanzania.
Yeah.
Au na pambano la Hassan. Hassan mwenyewe Ni mtu ambaye anauza, lakini sio kila bondia anauza, lakini inabidi ushawishi kwamba huyu bondia ni mzuri ambaye tunamwandalia main card, si ndivyo? Kwa sasa hivi ni Tony Rashid aliendelea na Bongani ikauza vizuri. Unapoandaa lingine lazima ushawishi kwamba ili pambano litakuwa kubwa zaidi ya lile la Bongani. Kwa sababu gani? Kuna 1 2 3 ambacho anacho Tony, lakini bondia ambaye anakuja yuko 1 2 3. Ndio hapo watu wa marketing, watu wa nani watafanya kazi yao. Na unapoenda kwa sponsors, maana yake kuna mwingine atawajibika yeye mwenyewe pia kuwa sehemu ya kufanya promotion.
Yeah.
Lakini lazima ufanye approaching ya mapema zaidi. Na shida sisi tunakuwa reactive, ati proactive. Unapokuwa proactive una act before, yani kitu hakijatokea. Lakini reactive kitu kimetokea alafu ndio una take actions.
Haya, kitu kimetokea ndio una take action. Ni Sport 120 kuhusiana na masuala mazima ya pambano la Tony Rashid. Lakini pia kwa sasa tunaomalizia na taarifa kutoka kule jijini Mwanza ambako tuungane na mwenzetu Matalangi atufahamishe kuhusiana na michuano ya basketball ambayo imeweza kutamatika hapo jana. Ilikuwa ikihusisha timu gani na vipi iliendeshwa? Hapa anatujuza zaidi.
Dunda Swish Rock City Basketball Tournament ni mashindano ya basketball ambayo yanafanyika Mwanza kila mwaka, ambayo yameandaliwa na Dunda Swish Investment, ambayo ni kampuni inajihusisha na masuala ya uwekezaji wa michezo, mambo ya sherehe. Haya mashindano yana lengo la kukuza huu mchezo wa kikapu hapa mkoani Mwanza, ambao yanaanza kufanyika kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tano kuelekea mwezi wa sita. Kwa hiyo mashindano huwa tunakuwa na timu zaidi ya 8, maanake ni 9 mpaka 10. Na kila timu inatakiwa izungukane, yani maanake inatakiwa kila timu icheze na timu nyingine. Alafu baada ya hapo tutaangalia differences za ushindi na nani anaongoza, ambapo mshindi wa kwanza na wa nne kwenye ile table yetu wataingia kucheza playoff. Umeona, na mshindi wa pili na watatu nao wataingia kucheza playoff. Na playoff maana yake ni the best of 3. Atakayefunga michezo miwili maana yake ametoka, na wakifungana moja moja maana yake yule ambaye atashinda mchezo wa tatu ndio ambaye ataenda kucheza finali. Na ndio kilichotokea, na mashindano yetu yaliisha jana, ambapo zilikuwa ni timu mbili za Mwanza, moja ya Kiloleli ambayo inaitwa Eagles na nyingine ni Bugando Planet, ambapo Planet aliweza kushinda michezo yake yote miwili na akawa bingwa wa haya mashindano. Tunategemea baadaye tufanye mashindano kwa ajili ya kina dada.
Sports 120.
Mwanangu gita,